Kwa majina naitwa Shija Rutonja, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Makoboko, kijiji cha Mpombwe, kata ya Mpombwe, wilaya ya Sikonge. Na kweli hili tukio limetokea mshale ya saa 4 usiku baada ya kupigiwa simu mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, huyu mwananchi wangu ambaye ni Hangwa Ndebo amefariki kwa kupigwa na radi. Na kwa kweli mimi nasikitika kwa kweli kwa tukio kama hili ambalo limetokea kitongojini mwangu. Kwa hiyo kwanza napenda kushukuru wananchi wangu kwa ushirikiano nilionao kuanzia ngazi ya kata mpaka kijiji ambacho ninachoishi. Kwa kweli wamesaidia kweli kweli, na mpaka sasa hivi hapa tulipo.
Alikuwa kakaa, tulikuwa tumekaa wote kitandani pale, imelia sana, na mimi nikaanguka. Nilikuwa na mtoto mkononi, mtoto nikamwachia akaanguka hapo kwenye kitanda, kaanza kumuita na yeye yuko kimya, ndo nikatoka sasa kuja kumwamsha shemeji, kaenda naye akamkuta hivyo hivyo.
Baada ya ile radi kupiga tu ile mungurumo mkali, akasema kwamba ndugu yako akazimia pale pale. Na mimi nilikuwa nakusanya nguo kwamba ziweze kuvujiwa na mvua, maana nyumba inavuja vuja pale. Sasa alipogeuka nyuma kumwangalia mume wake, yani nikakaa kwenye nguzo ya kitanda hivi, alafu kaegemea kwenye ukuta mgongo hivi. Yuko yani vile vile kabisa. Akamwambia Nathania, we mbona wewe uhami hauvujiwi? Anadai sasa shemeji sasa. Akasema mume wake kwamba mimi bwana hapa sivujiwi. Kimya tu. Hata ongei nani ambaye ni mume wake sasa. Akarudi shemeji, we bwana umekaa tu kimya. Hata shemeji akasema, huyu tumeangalia dakika ndogo hapa. Kapata wapi usingizi wa kulala mpaka asinisikie mimi ninapomsemesha. Akamtikiza, we hauvujiwi wewe hapo? Kimya. Sasa akamulika sasa tochi. Hata shemeji bwana mwandishi hapo ndo dalili ikamshinda sasa. Akasema dalili muda mtu kakaa kimya, halafu anatoa udenda tu mdomoni huko. Huyu mtu ni mzima kweli? Hapa hata hemi. Na mkono yani kaachia tu kama vile bila kujitambua. Shemeji dalili hiyo ikamshinda, akaja kufunguza ndo kwangu. Na mimi nikaamka nikuta kule faza. Akamwambia mzee amka amka. Kweli faza akaamka. Akamwambia bwana kule dogo anadai kwamba shemeji kazimia. Baada ya mgurumo ule mkali wa mvua ile, dogo kazimia moja kwa moja. Unaona ndugu mwandishi? Kweli faza naye akavaa kama muda wote kula mzee wazi amevaa nguo analala. Akavaa akajifunga nguo, tukaja tukamshuhudia marehemu, tukamtia kwenye roho hapa. Hasa ule mtetemeko kwa mikono zetu na ule uka kwamba huyu mtu kafukutwa na nini. Kwanza kadai labda kwamba roho inapiga. Nikasema hebu na mimi nishika, mimi nikashika vile vile. Sasa niliposhika mimi kaambia faza, ila huyu mtu kama roho haipigi ila mwili ni wa moto bado. Unaona? Tukaanza tu kupiga simu jamani. Huku jamani huyu nani Hangwa. I say dalili hii imetushinda. Baada ya munguruma ule mkali wa radi akazimia, yani ahemi wala tikisiki. Unaona? Tukajaribu basi uwezekano labda fahamu atarudisha ndugu mwandishi, haikuwezekanika. Ndio basi kujua tu bwana jamani, hapa sisi tumepata na tatizo la huyo mdogo wangu ambaye anaitwa Hangwa Ndebo ambaye ni marehemu.
Na mtoto wangu Amos mpaka pale pale ndani. Nikamshuhudia kweli marehemu aliokaa akaegama kwenye ukuta wa nyumba. Lakini mimi nilivyomuona kumcheki nikaona kwamba huyu mtoto ameshamalizika, kwa sababu dalili yenyewe ilishangaza sana. Kwa hali ya radi ile iliyolia ile, naona mtoto wangu yani ilimmaliza kabisa kabisa, yani nikashindwa hata kuongea, hata kwenda hospitali nilishindwa, kwa sababu hali yake tu kwanza kumuona ikawezekana kwamba mimi yani mtoto ameshamalizika kabisa, hakuna jinsi ambayo ya kufanya.
Aziza Saidi, tunasikitika kwa tatizo kama hili kwa mwananchi mwenzetu.
Yaani baada ya kusikia hizo taarifa walikwambia ilikuwaje kwaje?
Sisi tulisikia tu ile taarifa kwamba mwenzetu kananiliwa na radi. Ndio tukawa tumesikia kwa hivyo.